Shughuli ya usafiri katika viwanja vya ndege huenda zikatatizika nchini. Hii ni kufuatia mkutano wa majadiliano uliohusisha viongozi wa halmashauri ya viwanja vya ndege na chama cha wafanyikazi wa viwanja vya ndege kuingia doa. Chama hicho sasa kimetoa makataa ya wiki moja kwa halmashauri hiyo kutekeleza nyongeza ya mishahara ya asilimia 13, la sivyo watagoma. Chama hicho kinamlaumu mkurugenzi wa halmashauri ya viwanja vya ndege humu nchini Alex Gitari kwa kusababisha mgogoro huo.
We as employees of Kenya Ports Authority, we have persevered enough for more than now 7 years without a slight, even the slightest salary review. We even have mental cases now that we cannot go forward like this. They either do something about our salaries or they tell us they don't need us, because it is evident that we have mental cases because of stress. We cannot even sustain our own families. We cannot take our children to school.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama hicho Moses Ndiema, halmashauri hiyo haina nia ya kuongezea wafanyikazi mishahara. Huku wakitoa makataa hayo kwa KAA, wanasema kuwa watashinikiza wanachama wao kususia kazi hadi matakwa yao yatakaposhughulikiwa.
KAA is willing to pay employees in management ranks a whopping 294 million. And we have a letter here. Yet they are reluctant and unwilling to go by the guidelines of SRC, whose financial implication would result to less than 200 million annually.
Kulingana nao, usimamizi wa KAA ulitenga shilingi milioni 294 ili kuwaongezea mishahara wasimamizi wakuu 268, huku wafanyikazi wa chini wakiendelea kuteseka.
It has been explained very clearly there was a direction of the SRC, 13% given as a direction from the government agency, which has powers to guide of salaries in this country. KAA, led by the managing director, Mr. Gitari, are not ready even to follow the government directives. They are not ready. And the next thing that is going to happen, it is for the union to take industrial action and just make sure their members get their money in arrears without even a single coin lost.
Winnie Maganga, Runinga ya Ebru.